Naam, HOTBIZ asubuhi mapema mno tumeweka kambi kabisa maeneo fulani hivi ya jiji la Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka kindakindaki, Simba, Yanga Namungo, Coast, Azam na baadhi ya mashabiki wengi sana ambao leo asubuhi wamejazana kwenye vituo vya magazeti kwa ajili ya kujadili mambo mawili matatu, hususan jambo la siku ya jana Young Africa kuzindua chuo kikubwa kabisa, wenyewe wanakuambia Yanga Soka. Yanga Soka inazinduliwa muda si mrefu. Jana walikuwa wanazungumzia mambo mawili matatu, na tupo na moja ya shabiki naye anataka kuzungumzia maendeleo haya ya Young Africa kuhusiana na hicho chuo, hiyo akademi, kuhusiana na masuala mazima ya soka, vipaji vya watoto wetu vinakwenda kuinuliwa na timu kubwa ya hapa Tanzania Yanga. Wewe hilo unaliwekaje sawa? Unalizungumziaje maendeleo hayo?
Maendeleo tunayahitaji kutoa vipaji kwa watoto wa Tanzania, lakini sasa kutokana na miundombinu ambayo yani inawekwa na hawa viongozi au wadau wa mpira ni tofauti na vile ambavyo ni tunavyoona sisi, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania asilimia kubwa watu kipato chao ni cha chini, na katika wachezaji wetu wa Kitanzania asilimia kubwa wanatoka kwenye familia ambazo yani hazina uwezo. Bwana. Sasa kwamba Yanga wanasema kwamba wamezindua shule Yanga Soccer School.
Yanga Soccer School.
Sawa, wamezindua hiyo shule, lakini sasa tuangalie kwamba je, hiyo shule wanatafuta vipaji au wanataka wafanye biashara?
Rudie kidogo.
Wanatafuta vipaji au wanataka kufanya biashara? Kwa sababu gani? Kama wanataka kufanya biashara kwa ada hiyo walioweka ni sawa, kwa sababu wako kibiashara. Lakini kama wanataka kutafuta